Okay, tunaendelea tena na mfululizo wa tutorial zetu za Adobe InDesign na tuko katika kipengele cha kujifunza jinsi gani ya kuweza kuleta story ama kuimport story na kuipanga na kutumia kitu tunaita paragraph, kuset paragraph za hiyo story ili iweze kukaa katika very professional way. Sehemu ya kwanza tumeangalia jinsi gani ya kutumia njia ya kwanza, lakini hapa tutatumia njia ya pili ambayo hatukuitumia hapa. Same story lakini different way. Kwa hiyo kama kawaida tutaiweka katika mfumo huu. Unapotengeneza story, lazima unapopandisha story is better ukawa unaziona hizi imaginary lines. Nilisema kwamba kuna makosa mengi ambayo yanafanywa na beginners wakati wanaleta story. Kosa nikumbushie tu, kuna kosa ambalo mtu analeta story anaiweka story inakuwa haina paragraph. Kwa mfano huyu ukiangalia ni kama story yote iko katika paragraph moja. Story karibia zote kwenye gazeti hili hapa. Unaona, huyu ni mwanafunzi, ni anajifunza, kwa hiyo mwanafunzi anaruhusiwa kukosea anapojifunza. Tutorial kama hizi zinakusaidia au zinamsaidia kuweza kujua namna gani amekosea na jinsi gani ajirekebishe. Huyu pia amejitahidi kupanga paragraph, lakini changamoto yake ni moja kwamba umu anaacha gaps. Hizi gaps hazitakiwi, haya ni makosa. We don't need these gaps. Kwa hiyo these are some of the mistakes ambazo zinafanywa na beginners wengi wanapoanza. Na nilisema kwamba shida haianzii huku kwenye kupanga. Shida inaanza pale unapoletewa story na editor wako ama na reporter kama wewe ndio editor. Kwa nashauri kwamba wewe kama graphics designer ama layout designer unapoletewa story hakikisha zimeshakuwa katika mtiririko mzuri. Tukiangalia story kama hii ambayo ndo tumedeal nayo kwenye story ya kwanza, unaona humu hamna gaps. Hizi tu ni kwamba zimesetiwa ziko hivi. Kuna mtu anakuletea story iko hivi. Na yeye anakuwekea hivi. This is hairuhusiwi hivi. Hakikisha hapa hakuna gap. Kwa hiyo irudishe nyuma. Na ukitaka kujua kuna gap au hakuna gap, uki backspace kwenye keyboard yako, ukiunga pale maanake hapa hakuna gap. Unaona? Na hii hakikisha uki backspace kwenye keyboard yako inaunga. Unaona? Backspace kwenye keyboard namna hii, unaona pale ina maana kuna gap. Kisha hivi kuna gap. Delete hiyo gap. Story ikae katika mtiririko. Kuna wengine huwa akishaandika huko anajikuta anaweka yeye paragraph eti huko. Anaweka hivi. Hii pia usipeleke story kwenye InDesign ikiwa hivi kwa sababu utashindwa kurekebisha. Hakikisha hizi unazitoa, ama unapomwambia mtu wako aandike, mwambie hizi asiweke. Yaani story ianze mwanzoni. Ianze namna hiyo. Unaona, isiingie ndani. Wewe hizi za kuingia ndani wewe ndio unaenda kuziseti kwenye software yako. Kwa hiyo hakikisha story yako imekaa vizuri kabla ya kuanza kuipeleka. Kwa story ya namna hii maana yake hii iko story vizuri. Story yako kama haiko hivi itakusumbua tu. Either ina gap ama huyo mwandishi kapeleka hivi vitu ndani. This is not allowed. Baada ya hapo tunasema story is safe kwanza kwenda. Tunarudi kwenye software yetu. Ina maana tutachora sehemu ambayo tutakuja tutaweka hiyo paragraph, hiyo nani, hiyo headline. Tunaanza kwanza kuingiza kimoja kimoja, kwa maana headline inaingia peke yake na body text inaingia peke yake. Body text inaanzia hapa kwenye byline kushuka chini, headline ni hii hapa. Kwa hiyo unaenda kwenye headline unaicopy, una copy namna ile pale, alafu unarudi kwenye software yako. Unaenda pale ulipoweka una paste. Na baada ya kupaste, hatua ya kwanza, kwa hiyo tuna deal na headline kwanza kabla hatujaleta story. Hatua ya kwanza una highlight yote, unaenda kwenye sehemu hapo unataka kuchange font type. Mara nyingi headline tunatumia Impact ama Libre, zile font ambazo ziko na mapana zaidi. Franklin Gothic Demi, hizi Franklin ni nzuri pia. Pia Franklin Libre naipenda zaidi. Franklin Libre ukiweka ndani na option nyingi, ukiingia hapa kuna hiyo extra right sijui na nini semi bold, lakini nyingi zaidi unaweza kuweka bold ama ukaweka extra bold. Hapo extra bold is good. Kwa baada hapo unaongeza tu size, ongeza size mpaka ijae hapa. Sio vizuri kuandika headline afu unaacha hizi space. Make sure Space zinajaa. Na size nzuri ni 30. Kama hiyo 29 sio mbaya sana, 29 ya sio mbaya kwa sababu hii ni banner headline inatawanyika hivi, basi itakuwa na muonekano mzuri zaidi. Okay, hii headline unaweza ukaijaza vizuri, ukasema okay, ngoja niijaze kidogo, ukaitanua kwenda juu. Unainenepesha tunasema, unaitanua kwenda juu, hii inaonekana nzito zaidi. Unaitanua kwenda juu kwa kutumia hicho. Unaona kama hapa. Ukiangalia kwa tu preview, angalia kitu kimoja, cheki size ya hii. Size yake ni 29, cheki size ya hii 33. Alafu tukipreview inayoonekana kubwa ni ya chini kuliko ya juu. Kwa hiyo hizo ni technique za kuiongezea ukubwa. Unaweza ukaitanua kwenda juu ama ukaitanua kwenda hivi, lakini make sure haitoki huku nje. Kwa hiyo that is one of the technique. Turudi ndani. Kwa mpaka hapa ina maana balance tu hapa hivyo. Hapa. Hatua inayofuata tukipreview tunasema okay, headline yetu imekaa vizuri. Super. Tunakuja hatua ya pili ambapo tunakuja kupanga story yetu hapa. Ya kwanza unaona tulileta story tukaibana hivi, tukaja tukatumia mambo ya Textwrap. Hii tutaweka bila kutumia Textwrap. Utachukua story yako, utaenda kwenye story, utaicopy story yako, tap, utaicopy pap, utaenda kwenye software yetu, tutaipaste. Baada ya kuipaste, story imetokea hapo, unaibeba tu unaileta hapa. Sema nataka ianzie hapa, utaibana na hapa vizuri kabisa. Kabla hujafanya jambo lolote, hatua ya kwanza unai highlight hii story. Na kui highlight, usi highlight kwa mkono hivi. Highlight kwa kutumia Control A. Sababu highlight kwa mkono, hichi kialama chekundu hapa inamaanisha hii story imepotea. Yaani kuna story iko huku ndani bado haionekani hapa. Unaona imefichwa. Kwa hiyo uki highlight hivi maana yake nitakwenda kuweka sifa kwenye hii kitu nilichokigusa. Lakini niki highlight kwa kutumia Control A maana yake sifa ya chochote nitakachokifanya itaenda ku affect hata ile story ambayo haionekani kule ndani. Kwa cha kwanza tunabadilisha font type. Nzuri kwa body text, penda kutumia either Times New Roman ama Garamond. Times New Roman ama Garamond, they are good. Kwenye regular unaiacha regular, usiweke bold huko ndani. Kuna watu wanaweka bold, usiweke bold. Bold tutaweka tu kwenye hapa juu na kwenye byline mwishoni. Kitu cha pili unachokifanya ni size. Mara nyingi tunatumia size ya 11. 11 juu kwa 11 chini. Kwa nini tunaweka 11? Ndio size ambayo angalau inaonekana, lakini pia kwa chini hapa tunaweza tukaongeza ikawa 12 ama ikawa 10 kulingana na wakati tutakapokuwa tunataka ku resize story yetu. Baada ya hapo, hatua ya tatu ambayo unapaswa kuifanya, tunatengeneza paragraph. Tunakuja huku. Tuanzie hapa kwanza. Kwa kuna hii ukiweka na kuna hii iko hivi, ndio maana inatengeneza hivi. Lakini story ni vizuri ikawa justified huku na huku, ikawa inakaa kwenye straight line. Isitengeneze haya meno ambayo yako hivi, magap magap. Kwa hiyo njia za kutoa haya magap kuna mbili, kuna aidha ukatumia hii ama ukatumia hii hapa. Sasa hii sio nzuri hii ya pili, kwa sababu inatanua sana maandishi, inaanza kutengeneza magap humu ndani. Lakini hii ya kwanza ni nzuri, at least inapunguza some unnecessary gaps ndani. Kwa baada hapo, umemaliza hapo, ni highlight tena kwa kutumia Control A. Tunaenda kudeal na paragraph. Sasa hii paragraph unaweza ukaseti huku ndo makao makuu, you see so many things. Lakini hapa juu unaona summary. Tunavyotaka kuvitengeneza hapa, hata hapa tunaweza tukavipata. Lakini hata huku ndani tunavipata. Cha kwanza tunataka kutengeneza paragraph. Hiki kidude kilivyokaa hivi, unaona kuna tumistari lakini kuna kamoja kajuu kameingia ndani. Hii ndio inatusaidia kutengeneza paragraph. Kwa unakuja kwenye kimshale kinachoangalia juu, unaongeza namba. Unaminya tu mara mbili ni 0.125. Ukiminya hapo, angalia huku tayari kuna mabadiliko umeyaona. Tayari hizi gaps zimeingia huko ndani. Tukirudisha, navorudisha hapa, angalia ni nini unakiobserve hapa. Nini kinatokea hapa? Unaona hapa ni kitu gani kitakuwa kinatokea wakati tunarekebisha huko juu. Kwa narudi na hii Control A, nikiweka 0, angalia, nikiweka 1 2 1.0 1.125 tunapata kitu kama hicho. Kwa hapa tumeshatengeneza paragraph. Hata kwenye hii story ambayo nimesema imepotea huko, hichi ulichokifanya hapa kimeaffect pia.
Baada ya hapo unatenga kati ya byline na story kwa kuchukua hii kasa yako, unakuja una click hapa mbele ya byline yako, alafu unamenya enter kwenye keyboard yako. Kwa tayari nitakuwa nimetenga. Baada ya kutenga, tunashauri kwamba si vizuri ukiobserve, ngoja niweke hapa kwenye preview. Si vizuri hii byline pamoja na hii paragraph ya kwanza zikawa zinaanza kwa kuingia ndani. Paragraph zinazofuata zikianza kuingia ndani it's okay, lakini paragraph ya kwanza na hii byline zinatakiwa zianzie hapa kwenye mstari unapoanza. Sio vizuri yetu tunakuta story imekaa namna hii. It is not allowed. Tunachokifanya tunaondoa hizi paragraph. Kwa hiyo utachukua T, highlight sehemu tu ya paragraph ya kwanza including hiyo byline yako. Alafu unakuja hapo unazima, unaweka 0. Kwa ukiweka 0 inarudi inakaa kwenye mstari wake. Baada ya hapo deal na byline. Byline huwa tunai highlight, tunai bold. Utaiwekea bold hiyo inaonekana vizuri. Naona huku ndani ya tu bold. Kwa hiyo una highlight tu byline yenyewe peke yake ndio unaenda unai bold. Kitu cha mwisho kwenye paragraph ni kutengeneza kitu tunakiita caps lock. Hapa kwa kuanza story inategemea. Kuna wengine wanaanza story yao na herufi kubwa. Kwa mfano kwenye rais anaiweka inakuwa herufi kubwa. Kwa hiyo una highlight neno rais, unakwenda kwenye T, T hizi kubwa, ukiweka hivi inaonekana ni herufi kubwa. Wengine herufi kubwa anaweka na bold kabisa. Anaibold. Kwa hapo inakuwa iko bolded. Well, lakini kuna mwingine anasema mimi I don't need hizo herufi kubwa. Sisi tunataka tuanze na mkoa. Mwingine andika hapa Dodoma, kama story inaanzia Dodoma ataandika Dodoma ndo atawekea herufi kubwa. Mwingine atatumia hiyo caps lock. Caps lock ni nini? Leta ya kwanza inakuwa ni kubwa. Tunafanyaje? Hatuji hapa tukaiongezea size. No, kuna technique yake. Una highlight tu sehemu ndogo ya paragraph ya kwanza, then unaenda kwenye paragraph. Ukifika hapa chini kuna kibox hiki cha chini, hiki kidude. Kuna tu mistari mistari alafu kuna ka A hivi hapa. Sasa haka ndo tunaweka hiyo drop cap. Kwa hiyo kuna kimshale kinaenda juu, kimshale kinashuka chini. Unaka click kamshale kanakwenda juu mara tatu. Kwa hapo utaweka tatu. Ili hiyo leta yako itakapokuwa hiyo imekaa katika mistari mitatu. Ukiweka mistari miwili, watu highlight tena. Ukiweka mistari miwili itakaa kwenye mistari miwili, haileti mantiki. Good, ikakaa kwenye mistari tatu. Na kumbuka una highlight tu sehemu ya paragraph ya kwanza. Uki highlight yote, ina maana kwenye kila paragraph itaanza kukutengenezea hizi caps lock. Kwa hapo tumeweka caps lock. Baada ya hapa, yani tayari story yako inakuwa imesha setiwa vizuri. Unachokifanya sasa unasema okay, story yangu mimi nataka ijae katika usawa huu hapa. Kwa hiyo utakuwa umeweka hapa, unasema itaishia hapa, okay sawa. Ama kwa sababu tayari tushaiona ratio ya hapa, basi hapa nadhani pana mistari mitatu. Utavuta hivi chini, unashika tu hapo, unavuta hivi, imeishia hapa. Okay, kwa hiyo nitakachokuwa nafanya, naenda kwenye aka kaalama kekundu na hakikisha hiyo ncha imegusa katikati ya hicho kialama chekundu na click. Nikiclick, naona nikiclick hicho kialama chekundu, tap, ni kama unaona ni kama nimedokoa hivi story. Nakuja sehemu ninapotaka kuipanga, naweka hapa, afu na click tena. Na click tena. Unaona imekuja mpaka imetokea mpaka kule chini. Unaona sasa mimi sitaki story yangu itokee huku chini, nataka irudi iwe tu inaanzia hapa. Kwa hiyo naiburuza mpaka ianzie hapa, inanitengenezea tena kialama kina rangi nyekundu. Na click hicho tena naweka hapa. Shaweka hapa, nikicheki hivi story imeenda mpaka chini. And I don't need this. Nahitaji kuiweka hapa. Okay. Sasa hapa hii alama nyekundu, story inayobaki ni ndogo mno. Unaona ni kama sasa hamna story. Kwa hiyo ninachofanya na control Z, na control Z na nasema tu nitumie ile technique ya kwanza, na kuja na bana hapa na punguza tu hapa size inakuwa 10. Naona haijakamilika. Sasa sipunguzi tena hapo kwa 9, nagusa hii inayonifuata hapa juu. Hata hii yote tu naweka labda 10 hapa. Nikiweka 10 kuna space inabaki hapa chini. I don't need this space. Nakuja nasema okay, hapa niweke 11 ile ile nirudishe. Nisema unaweka 10, unashuka ngazi moja chini ama ngazi moja mbele. Hapa tena naongeza tena kwa 11. Mpaka nihakikishe hapa chini mstari huu umekaa kwenye straight line.
Unaona, unakuwa una preview pia. Ukicheki katika ku preview unaona okay, not bad sana. Punguza chini kidogo. Nakuwa nimebaki na eneo la kuweka picha. Sasa hii inaweza tu nikaibeba nikaileta huku, alafu hapa katikati nikachora box langu la picha vizuri kabisa hapa. Nasema picha yangu itakuja kukaa hapa. Unaona, nikaenda sehemu ambapo picha zilipo, nikaichukua picha ya Madam President kwa sababu story inahusu, nikaweka hapo, nikaenda nikaifit story, picha yangu ikafit vizuri. Kwa hiyo hapo nakuwa nimekamilisha, wala sijatumia, nimekamilisha kwa kutumia staili hiyo. Lakini pia nachukua mstari wangu hapa, naenda na uchora, nachora namna ile pale, alafu naongeza tu size, story yangu imekamilika. Sasa tofauti ya njia ya kwanza na ya pili. Njia ya kwanza tumetumia Textwrap, njia ya pili hatujatumia Textwrap. Shida inakuja wakati wa kuweka caption. Hii nikitaka kuweka caption navuta tu hivi kidogo hapa juu, hapa chini naandika caption yangu. Ila hii nikitaka kuweka caption nikivuta juu, ina maana yale maandishi yanarudi. Kwa hiyo nakosa nafasi ya kuja kuweka caption hapa. Lakini hii kwa sababu maandishi hichi ni kibox, hiki ni kibox, hiki ni kibox, yani caption inakuwa ni nyepesi tu. Hapa space inabaki naandika caption. Kwa hiyo ukitaka kuandika caption ni lazima uje uchore tena box nyingine uliweke hapa. Hilo box uje na lenyewe uliwekee caps lock, uje uliwekee Textwrap lifukuze maandishi, alafu hilo box lenyewe huwezi ukaandika maandishi humo ndani kwa sababu na lenyewe linafukuza maandishi. Kwa hiyo maandishi ni lazima uyabadilishe yakae kwenye mfumo sijui wa kitu gani, alafu ndio uje uyaweke hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kidogo inaleta changamoto, lakini kwa hivyo niseme kwamba na recommend mfumo wa chini ni mzuri zaidi. Asante, mpaka hapo tumefika mwisho kwa tutorial hii. See you next time katika tutorial nyingine.